Yako ni nini? Eh? Eh?
Presha sukari.
Oh, ni radio.
Yeah.
Fungulia nisikie.
Nimeshinda nikihubiria watu. Presha inanipanda, naanza kukohoa.
Eh?
Presha sukari inaniletea shida kwa koo, maana hata saa zingine nashinda vile kupumua. Hiyo ni kitabu nafanya uinjilisti kwa barabara.
Eh?
Nafanyanga uinjilisti kwa barabara.
Unafanya kazi gani?
Mimi huwa nafanya watu uinjilisti kwa magari na hata watu kukaa kule town Ambassador, na sina chochote. Kazi yangu ni kuhangaika tu na hii pesa na nimehubiri tu na nimepata, sina kumtolea Mwenyezi Mungu.
Kwa nini haufanyi kazi?
Niko na hii, nilijitolea tu kufanya tu Mungu kazi juu sina kazi ingine.
Ulisikia wapi mwito?
Na nilionyesha kwa ndoto, ndo nikaambiwa na Mwenyezi Mungu sina dawa, ni pressure tu ya sukari ndio imenipanda.
Dawa ziko wapi zile unakunywa? Eh?
Pressure ya sukari imenipanda, sina dawa.
Utajuaje dawa iko wapi? Touch. Kimbia. Kimbia chini. Kimbia mara moja. Go down. Go down. Go down na mizigo. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia mara moja. Kimbia mara moja. Kimbia ukilia. Toa nyoka. Toa nyoka. Toa nyoka. Every power. Lelea hapa. Waite wenzako. Waite. Waite. Waite wote. Waite. Waite. Kwa ngapi? Eh?
7.
7. Mnafanya kazi gani? Eh? Mnafanya kazi gani?
Tuna wachawi tunawaua
Eh? Nyinyi mnauaga. Mlishikia huyu wapi?
kwa uganga.
Kwa uganga. Mkamkamata. Si ameokoka? Huyu nyota yake iko wapi?
Tumeshika hata sitaka kwenda nyota, tumeshika
Eh? Mmeshika? Eh, mmejaribu. Mnakujaga saa ngapi?
saa 3 ya mchana.
Ya usiku. Nyinyi ni wa kutoka wapi? Eh? Mmeshika watu wengi.
Tumeshika,
Eh? Mnawashikaga vipi? Mnawashika vipi?
tunanyang'anya nyota yao,
Ongea, toboa siri. Toboa siri. Mnawashika vipi?
kisa zile wamelala.
Mnaingia. Mnajifanya nini?
Sisi ni watakatifu.
Eh, watakatifu. Nini wa kujifanya? Mnahubiri wapi na wapi?
Kule baharini.
Mnahubiri? Mko na pasta yenu? Mko na mapasta kwa bahari? Eh, na mmejaribu. Haya, chukua mizigo yako. Piga ndoro sasa. Piga ndoro. Kimbia. Kimbia kusema. 2 3. Unasikia namna gani?
Nasikia niko free.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, niweke huru.
Mwana wa Mungu. Niokoe, uniweke uhuru. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Usiku unaotaka saa ngapi? Unaotaka nini mambo ya bahari?
Saa zingine naotanga na naenda baharini na naambiwa naenda hawa kwa mapasta wanyang'anye nyota zao wasiendelee.
Ndio.
Na mimi huwa natembea, tunanyang'anya nyota yao.
Nielezee siri hiyo kijana.
Saa zingine huyo mtu huyo komanda yetu anatuambianga nendeni hao kwa mapasta, ukiona wakihubiri mfanyane sign ya devil like this one. This is the son of the devil.
Hiyo.
Yes.
Na hujatoboa hii siri.
Ni hivyo tu ndo niliambiwa.
Sasa wanakuambia unaingia utafanya nini kwa mapasta?
Tunakamata mahindi zao, tunashika akili zao ili wasihubiri, wanahubiri za devil.
Eh? Wanahubiri za devil vipi?
Yeah.
Can you open your heart? Umeniambia kila kitu.
Wanasemanga tunaenda tunapatia dawa ingine yenye wanakuanga nayo, tunapatianga dawa ingine.
Eh?
Pasa kituombeanga tunajipaka kwa mkono na tunashika pasa, alafu anabaki mkono ya pasta inaisha.
Nyota yake inaisha. Na sasa baharini mnafanya nini? Baharini mna mahubiri huko.
Hayo tu. Saa zingine tunakuwa na saa zingine hatuna, lakini nimemkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha.
Can you open your heart? Unajua adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. So he will come like a pastor, but not the original message. You get? They will come to you like a pastor.
Sasa uliingia huko namna gani? Nani alikuingisha huko?
Nilijipeleka mimi mwenyewe, nikaona kama maisha yameniletea mrama.
Ulijipeleka vipi?
Nilikuwa naona ni kama maisha imekuwa magumu, ikabidi niingie pale kwa ndoto yani.
Kwa ndoto walikuja kwako.
Yeah.
Na sasa saa hizi unahubiri kwa basi, what is the meaning? Maana yake ni nini? Be honest.
Yani tu niliamua tu kujitolea. Saa hizo ndo Mungu akanikuja akanionyesha ndo maana Mungu alinikuja kwa ndoto akaniambia, Chris, naondoka uende ukafanyie, ondoka uende unifanyie kazi ambayo imekuita.
Eh? Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, uniweke uhuru.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, niokoe, niweke huru.
I speak healing in the body, in the spirit. Shh, lala.